Part 2 ya video ya wazo la biashara niliongelea kitu kimoja kikuu kwamba unaweza kupata wazo la biashara kupitia your creator aliyekuumba. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa wazo la biashara ni kusolve changamoto, which is true, very very true, lakini bado unakuta mtu yuko kwenye confusion, haelewi bado ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kwa hiyo most of businesses ambazo mimi ninazifanya ni nilipata wazo from the Holy Spirit, trust me, ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa. That's why na hiyo part niliiweka iwe mojawapo ya wewe kukusaidia kupata wazo la biashara. Kwa hiyo most of the times unakuta mimi napata tu wazo, something is clicking in my mind, hivi kwa nini usifanye kitu fulani? Na huwa siweki kabisa visingizio kwamba labda sijui sina mtaji, yani na accept the idea then I'm working on it. Hilo swala la mtaji litakuja tu as long as kama wazo limetoka kwa Mungu. Mambo ya mtaji, sijui wateja, I believe yatakuja. That's what I usually do. Kabisa kabisa kabisa. So kwa wewe ambaye unapata changamoto ya hujui biashara gani utafanya, nenda kasikilize zile video. Nilirekodi part mbili, ya kwanza na part 2. The camera was not really good. Sikuweka video katika hali nzuri, lakini nitairudia tena. Kuna wakati nitazirudia tena zote mbili ziwe katika video nzuri ambayo it is very presentable. Sawa? Kwa hiyo iko hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninafanya biashara tu mbalimbali ambayo kuu ikiwa ni kupaka makeup, lakini na kutoa huduma za elimu ya fedha pamoja na mambo ya muonekano. That is my core businesses. Kwa hiyo business zingine zitakuja huko mbeleni, na huwa siwezi kabisa kwamba nikifanya biashara fulani nani atanionaje. Yaani hicho kitu I usually don't care, kwa sababu kila mmoja ana mkate wake. Leo nikipata dili la kupika mandazi nitapika. I don't care kwamba jirani yangu anapika, as long as Mungu ameniambia nipike na ninaona fursa katika hiyo biashara, I will cook. Yani I will cook no matter how many people are cooking those mandazi. Kwa hiyo usiogope, useme oh, sijui G atanionaje. G doesn't care as long as it is your money, baby. G does not care. Kwa hiyo find your own money. Find your own money. Don't think about people watakuonaje. Yani kila mmoja yuko busy na maisha yake. Kila mmoja yuko busy na maisha yake. Hamna hata muda wa mtu kukuwaza kwamba sijui atanionaje. No, fight for your own life. Haya, naamini ujumbe huu umekusaidia. Bye bye. So don't get me wrong kwamba as long as wazo unalipata kwa Mungu litakuwa very easy and smooth. No please, no please. Kuna tough times ambazo huwa nakutana nazo, very tough times ambazo I cannot handle them by myself. Then ninarudi kwa yule creator, namwambia God, this load is too heavy for me to carry. It is too too heavy for me to carry. Help me please. Kwa hiyo unakuta baada tu ya kuomba na feel light inside myself, then hivyo tu things are working out. Okay, kwa hiyo things are not easy. We need to be tough sometimes. We need to be tough. Kukatishwa tamaa kupo nje nje. Kukatishwa tamaa kupo nje nje kabisa kabisa. Wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto likubwa kwa sababu maybe au ile wazo lijatoka kwa Mungu. Unajua kuna wakati unafika au ile wazo lijatoka kwa Mungu. Ehe, au maybe au labda sitaki kufanya hichi kitu. Okay? Kwa hiyo as long as you know your why, you will keep on moving. As long as you know someone is backing me up, my God, Mungu mwenye kila kitu. Ni furaha kiasi gani ambayo tunajua huyu tunayemwabudu yeye ndo muweza wa yote. Ni furaha kiasi gani kwamba Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. So he can do anything at any time the way he wants. The way he wants. Quite trust me, those tough times, keep on praying. Tunaomba sana, maana pia binadamu sisi sio wema. Watu wengine ambao unaweza ukakuta unacheka nao, then you don't know kitu ambacho kiko moyoni mwao, right? Kwa hiyo Mungu tu anatusaidia. Kwa hiyo Mungu anapokupa wazo haimaanishi kwamba it will be slope. Kutakuwa na milima ya kupanda, kuna sehemu itakuwa ni mteremko, kuna watu utakutana nao watakushauri mawili matatu juu ya biashara yako and things will go on. Kwa hiyo you need to be tough at sometimes. You need to be tough. And all in all, Mungu ni mwaminifu, atatusaidia na atatufikisha kwa sababu yeye ni mweza wa yote. Trust him, know how he speaks with you kwa namna yote ile. Wewe jua, mimi naweza nikawa na njia yangu ambayo Mungu anasema na mimi, na wewe unaweza pia ukawa na njia yako ambayo Mungu anasema na wewe, and that's all. Right? Haya, naamini ujumbe jamani umewasaidia. Sijui naongea na nani, sijui ujumbe umemsaidia nani, lakini let's keep on fighting. Let's keep on fighting. Bye bye.